Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna mdau mmoja alinitumia message akaniambia, kuna message ilikuwa inasema kuwa chama cha Kiorthodox kimejiengua kwenye serikali ya Netanyahu. Ananiambia umeongea muda mchache tu na hiki kinatokea, eh? Ni kweli nilizungumza kwa kina kuhusu tishio halisi la Netanyahu. Na Netanyahu ni kiongozi mwenye akili, huwa narudia kuambia ni kiongozi mwenye akili, lakini ni rahisi sana kugundua mbinu zake. Yaani ukiwa kichwa yako imetulia tu, rahisi sana kugundua mbinu zake, kuwa hizi mbinu zina akisi kwenda wapi. Niliwaambia baada ya jana kujiondoa kwa chama cha Kiorthodox kimoja ambacho wastani wa wabunge ambao walikuwa wamebaki kwenye muungano wa Netanyahu walikuwa ni 61. Wakati jana na wahadithia niliwaambia wakati muungano ulioondoka madarakani, yani ule muungano ulioondoka madarakani wa kina Yair Lapid na kina Naftali Bennett, wakati unaondoka, yani wakati unafikia mwisho, yani wakati utawala unafitinika, ulianza kwa staili hii. Ulianza wabunge mmoja mmoja hujiachia. Walivyojiachia mmoja mmoja, dalili ikawa inaonyesha kuwa wanakwenda kuangusha serikali na dalili zikawa wazi. Kwa hiyo nilichowaambia jana ni kuwa tishio la kuangusha serikali ya Netanyahu sasa ni kubwa zaidi ndani ya nchi kuliko nje. Yaani kwa ndani ni tishio kubwa sana sana. Unajua hawa wabunge walivyo. Mfano unaona wapinzani wa Netanyahu kwa sasa wanaweza wakaona kuwa hatuna tishio lolote kubwa la nchi. Mfano kama nchi hatuna tishio lolote kubwa. Tofauti na awali ilikuwa mfano wanasema kuwa tulikuwa kwenye tishio la kupigana vita na Iran au tulikuwa kwenye tishio la Hizbullah. Lakini wengi wa wapinzani wa ndani wa Israeli wanaamini kuwa hivi sasa walipofikia wanahitaji kufanya mazungumzo na kumaliza mizozo na kurudi kuanza kujenga nchi. Lakini kati yao wengi wanaamini kuwa Netanyahu anacheza michezo ya kisiasa. Hilo wanaliamini. Na rudi jana tu ameizungumza aliyekuwa waziri mkuu wa Israel Ehud Olmert. Amezungumza kauli hiyo hiyo tu kuwa Netanyahu anatuchezea, Netanyahu ananunua muda, Netanyahu anacheza siasa kwa maisha ya wanajeshi wa Israeli. Yani ile namba, unajua mfano kama mwezi huu uliopita, namba ya wanajeshi wa Israeli waliokufa kule Gaza ni zaidi ya 30 kwa mujibu wa wao Israeli. Yani kwa namba wanayokupa Israeli ni zaidi ya wanajeshi 30 waliuawa kwa namba yao, sisemi kwa namba ya pili kwa sababu unajua huwa kuna namba ya pili. Sasa Waisraeli ndani wanahisi kuwa hawa wanajeshi wetu wakati mwingine wanakufa bila sababu yoyote kwa sababu wanataka kulinda mustakabali wa siasa wa Netanyahu. Pekee ndio unaweza kusema kuwa wanalinda mustakabali wa siasa za Netanyahu, ndio maana wanakufa hali ya kuwa huenda lisingetokea hilo. Yani unaweza kusema vile. Sasa wanasiasa wa ndani wanaamini kabisa kuwa hivi sasa inaweza ikawa ndio fursa ya kumla kichwa Netanyahu, kwa sababu kama nchi hatuna tishio. Unaona, hatuna tishio la au kupigana au na nchi yoyote, isipokuwa wanaamini kabisa hii mizozo ya pembeni inayokuja ni yote kutoa tension, wanasema vile kutoa macho na masikio ya ndani ili tuyapeleke nje, yani kulazimisha hali ya kutokuwa salama kwa nchi, yani tulazimishe sasa kuwa nchi haiko salama na sisi wote tuangalie kile anachokitaka Netanyahu ili kukimbia majukumu yake, ili kukimbia kumaliza haya, kwa sababu tayari amekaa pabaya mara kadhaa anatumia hiyo mbinu. Lakini si tu kuwa Ehud Olmert amezungumza, Yair Lapid ambaye amewahi kuwa waziri mkuu pia naye kalizungumza kwa njia hiyo hiyo. Ehud Barak amezungumza naye kulieleza hilo, lakini ni mwezi uliopita tu aliyewahi kuwa rais wa Marekani Bill Clinton amezungumza kwa nadharia ile ile. Lakini Joe Biden Aliwahi kunukuliwa akiwa White House wakati yuko madarakani, alisema Netanyahu anafanya kusudi kwa ajili ya kununua muda, kujinusuru kisiasa. Manake viongozi wa dunia wanalijua hili. Yaani si kwamba ni jambo jipya kwa Netanyahu kufanya haya, isipokuwa wanafahamu. Sasa ninaposema kuna tishio kubwa zaidi la Netanyahu kudondoka, ni rahisi sana, iko hivi. Wabunge wa Israeli ambao wamebaki kwenye muungano, unajua jioni hii chama kingine cha Shas Ultra Orthodox kimetangaza kujiengua kwenye serikali. Yaani kilichotangaza kujiengua chenyewe chama kama chama kimejiengua kwenye serikali, lakini kinasema kuwa wabunge wetu watasalia kuwa pale pale na huenda hatutoshiriki kuiangusha serikali. Sasa hautoshiriki kuiangusha serikali kwa sababu serikali inashikiliwa na uzio mwembamba sana. Yaani uzio ni mwembamba sana unaoishikilia serikali ya Netanyahu. Yaani katika wabunge ambao walikuwa wanashikilia, unajua ili uwe na, wanasema muungano mpana au muungano mwembamba. Sasa unaweza kusema kuwa serikali inashikiliwa na muungano mwembamba sana kwa sababu ni 61. Yaani 61 ndio wanashikilia kati ya 59, kwa sababu Knesset ni 120, wabunge ni 120. Kwa hiyo 61 wako upande wa Netanyahu, 59 wamejiengua wako upande mwingine. Lakini hawa 59 hawako pamoja kwenye upande mmoja. Kuna wengine ambao walikuwa Netanyahu wamejiweka pembeni, isipokuwa tu serikali kupata ule muungano ambao unatakiwa ni 61. Sasa hiki chama ambacho kimeondoka bila kuondoa wabunge kinaacha namba ile ile 61 kwa sababu tumeishikilia serikali, isipokuwa tumejitoa ushiriki wetu. Na hiki na chenyewe ni Ultra Orthodox, kinajitoa kwa matamko na malalamiko ya wale wale Ultra Orthodox wengine walivyojiondoa. Kile kile walichokisema kuwa hakuna muafaka wa sisi, yani hamna muafaka wa Haredi, hakuna muafaka wa Wayahudi wa kidini kutoshiriki kwenye kazi ya jeshi. Na wao wanasema hivyo kuwa hatuwezi kubaki kwa sababu hakuna tamko, wakati wote sisi tutarudishwa tuende jeshini, ni kitu ambacho sisi hatukitaki. Na wao wametoka kwa staili hiyo hiyo. Sasa kile unachokiona kimetokea Syria, kile unachokiona kimetokea Syria ni akili zile zile za Netanyahu kwenda kutoa tension. Sasa hivi hakuna mjadala wowote kuwa kuna nini. Yani ni kama vile anawaambia mimi sijamaliza kazi. Yani leo hii hata watoto wadogo, hata wachambuzi wachache kabisa au wachambuzi wachanga wa masuala ya kidunia wanaelewa mchezo mzima unavyochezwa. Yani huu mchezo mzima unachezwa hivi na hivi na hivi na hivi. Israeli imekwenda kufanya mashambulizi ndani ya Syria, jambo ambalo nililizungumza mchana kwa kina kabisa kuwa ni nani aliyeipa mamlaka Israeli ya kwenda kuwalinda Druze ambao wananchi yao ni Syria. Sasa anapokwenda kujitwika yeye majukumu ya kuwa mimi nakwenda kuilinda jamii ya Druze, halafu tunasikiliza jumuiya za kimataifa zinazungumza nini, kwa sababu kwenye hili nimesikia Uturuki wamelalamika, wanasema kuwa uamuzi wa Israeli unakwenda kufifisha amani ya kwenda kuharibu fursa pekee ya Wasiria kuwa na amani, huo uamuzi wa Israeli. Lakini nimesikia nchi za GCC zikilalamikia hilo swala. GCC ni zile Gulf countries ambazo zinakuwa ni Imarati, Bahrain, Oman, Qatar, Saudi Arabia na Kuwait. Hizi ni nchi za GCC ambazo zinalalamikia hili swala kuwa hawajapenda na hawajafurahishwa na uamuzi wa Israeli kufanya hivyo. Lakini kichekesho ni kauli iliyotolewa na Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Anasema kuwa ana wasiwasi na hali inayoendelea Syria. Umeelewa? Wana wasiwasi na hali inayoendelea Syria. No kusema kuwa kwa sababu anayefanya ni Israeli tuna wasiwasi. No action. Ingekuwa ni nchi nyingine, nadhani mngesikia kauli tofauti, sio wasiwasi. Mngesikia kuwa kauli zinachukuliwa na vitendo vinachukuliwa zaidi. Sasa ili kuongeza mzozo Israeli au Netanyahu, ili kuongeza mzozo ukue, si tu kuwa ameshambulia Suweida ambalo ni eneo lina Wadruzi wengi la Suweida, lakini amekwenda kushambulia Daraa. Daraa pia ni moja ya mikoa iliyo kusini ambayo inakaribiana na Israeli, eneo la Daraa. Lakini amekwenda Quneitra akashambulia, Akaenda kushambulia Damascus kwenye kambi za kijeshi. Halafu unamsikia waziri wa usalama wa taifa wa Israeli Itamar Ben-Gvir anasema kuwa serikali ya kijihadi iliyopo Syria haifai na huyu Ahmed al-Sharaa anapaswa kuuawa. Yani suluhu ya wao huwa ni kuua, yani kuwa wakisha kuua wao wanaishi milele, yani ndio huwa suluhu yao, na ndio maana kwenye mizozo yao huwa wanakimbilia sana kwenye kuua. Leo hii Al-Sharaa ambaye walimkumbatia wakamuona anafaa, leo amekwenda huku. Kwa hiyo Druze wa Syria ni kisingizio.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.